Bana Ali Rombano, wewe ni mchambuzi wa soka mahiri kabisa. Bana, kuna tetesi za mjini na sio tetesi tu, habari za kweli.
Yeah.
Simba kuna ofa pale kuhusu Elie Mpanzu kuelekea Ubelgiji. Umeona kwenye klabu ya KRC Genk. Ukienda Ufaransa pale kuna FC Metz na Nice, zote zinahitaji saini ya Elie Mpanzu. Wewe ungekuwa ndio kiongozi wa Simba sasa, Mangungu, ungefanyaje kwa mchezaji ambaye ameshawaka kiasi hicho?
Yeah, najua ni taarifa nzuri kwa klabu kuweza mchezaji wake kuhitajika na vilabu vikubwa barani Ulaya, kwa maana kwamba KRC Genk ni miongoni mwa klabu kubwa barani Ulaya. Inawezekana kwenye eneo la mataji wajishinda, lakini ni klabu ambayo imetoa wachezaji wengi sana. Unazungumza wakina Kevin De Bruyne, wachezaji ambao wamepita kwenye kikosi cha KRC Genk. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwanza ameweza kuitangaza klabu ya Simba vizuri, lakini pia kitu kingine ambacho kipo ni Simba wako kwenye ujenzi wa timu yao. Na kama wapo kwenye ujenzi wa timu yao, moja kati ya vitu vya msingi ambavyo wanatakiwa kuweza kuvizingatia kwa sasa, hitaji lao la msingi halitakiwi kuwa pesa. Kumbuka washaitengeneza timu, bahati mbaya waliangalia zaidi kwenye eneo la pesa na project ya Simba ilianza kuanguka. Kipindi ambacho Simba imesimama, walimuuza mtu kama Clatous Chota Chama kwenda RS Berkane, walimuuza mtu kama Luis Miquissone kwenda kikosi cha Al Ahly, na project ya Simba iliweza kustaki kuanzia pale. Na kuanzia pale Simba wamekuwa wakistruggle kwa kipindi hiki, kwa msimu huu. Ukitaja wachezaji watatu bora wa kikosi cha Simba, huwezi kuacha kutaja jina la Elie Mpanzu. Kwa hiyo kama anahusishwa na wachezaji, anahusishwa na vilabu kutoka nje, inaweza kuwa pia ni pigo kubwa sana kwa klabu ya Simba ambao wanaanza kutengeneza project yao. Na moja kati ya project ambayo Simba wanaitengeneza, miongoni mwa wachezaji ambao wanategemewa kwenye hiyo project basi ni Elie Mpanzu. Kwa kipindi hiki kwa klabu ya Simba ambao wako kwenye ujenzi wa hiyo project, kwangu mimi binafsi naamini Simba wanatakiwa kuweka hela pembeni na kuangalia project yao inataka nini. Na miongoni mwa wachezaji ambao wanawataka ni Elie Mpanzu. Kwa klabu ya Simba naamini inapokuja klabu kama KRC Genk, inapokuja klabu kama FC Metz, wanakuja na dau kubwa zaidi la pesa. Kuna muda wanatakiwa kuangalia tu pembeni, kwa maana ya kwamba hatuko tayari kufanya biashara hiyo kwa sasa. Nazungumza klabu ya Simba misimu minne mpaka hivi sasa hawajashinda major trophy ya aina yoyote. Hawajamfunga mpinzani wao kwenye michezo mitano mfululizo. Haya yote yanaweza kuondoka endapo tutaendelea ku maintain wachezaji wako bora. Kwa kwangu mimi binafsi, kwa uongozi wa klabu ya Simba ni kusema no kwa dili yoyote ile ambayo inamtaja Elie Mpanzu. Tumeshuhudia vilabu vingi vikubwa ambavyo vilikuwa vinataka kutengeneza project yake, viliweza kuwalinda wachezaji wake kwa namna yoyote ile. Manchester United licha ya ukubwa ambao wako nao, kuna kipindi walikuja Real Madrid kwenye kikosi cha Manchester United wanamtaka Cristiano Ronaldo, babu akamwambia hapana, subiri kwa mwaka mmoja, then baada ya hapo tutakuruhusu kwenda Real Madrid. Na tulishuhudia mara baada ya pale Cristiano Ronaldo akaenda kuwapa taji, baada ya kuwapa taji akaondoka kwenda Real Madrid. Kwa klabu ya Simba pia wanatakiwa kuweza kusema no kwa pesa yoyote ambayo itatajwa juu ya Elie Mpanzu na kuweza kuhakikisha kwamba wanamkipu mchezaji wao kwa ajili ya hiyo project. Na kwa nini nazungumza kwa maana kwamba Simba hawataki kusikiliza pesa ya aina yoyote ambayo itatajwa juu ya Elie Mpanzu, kwa kuwa scouting ya Simba kwa miaka ya hivi karibuni haijawa nzuri. Tutataja wachezaji wengi sana ambao wamesajiliwa kwa siku za hivi karibuni kwenye kikosi cha Simba, wengi hawajawa na daraja bora.
Hapo hapo kuna mchezaji anaitwa Mofose Treso Caldiora, inatajwa tayari amesha saini Simba. Wewe unafuatilia mpira, amesha kuwika pale ASEC, ni kiungo mshambuliaji huyu. Unafikiri anaweza kuja kuongeza kitu kwenye kikosi cha Simba?
Unajua kwenye football siku hizi imekuwa ni tofauti, moja ongeza moja sio mbili. Unaweza ukawa ni mchezaji bora sana kwenye timu A ukaenda kwenye timu B ukashindwa kucope na mazingira na ukaonekana ni mchezaji wa kawaida. Tumeshuhudia siku za hivi karibuni hapa nyumbani Tanzania, ukitaja wachezaji bora ambao wamefanikiwa kwenye kikosi chetu, huwezi kuacha kutaja jina la Stephane Aziz Ki. Lakini ndani ya muda mfupi tu Wydad Casablanca amesema hapana, huyu ni mchezaji ambaye hawamfai wao. Wao wanahisi kwamba Wydad haiwezi kunufaika kwa kiwango kikubwa kwa na Stephane Aziz Ki, licha kwamba hapa nyumbani Tanzania na klabu ya Yanga alikuwa ni miongoni mwa wachezaji nyota na msimu uliopita tu ndiye alikuwa MVP wa ligi yetu. Kwa hiyo kuwa na wachezaji bora ni jambo la kwanza, lakini huyo mchezaji kuhamisha ubora wake kwenda kwenye timu nyingine ni jambo jingine gumu zaidi ambalo wachezaji wanahitaji muda, wanahitaji kuweza kuadapt kwenye kikosi ili waweze kufanikiwa. Hiyo ndio changamoto ambayo naiona. Lakini kama ataenda kukopi kile ambacho alikuwa anakifanya na ASEC Mimosas akaja kukikopi kwenye ligi yetu, naamini anaweza kuwa na msaada mkubwa sana kwenye kikosi cha klabu ya Simba. Simba wanahitaji wachezaji wengi zaidi bora waweze kuingia kwenye kikosi chao ili kuweza kuhakikisha kwamba Simba wanarejea pale walipokuwa wapo.
Msimamo wako wewe, kuna tetesi Simba wanataka kumwacha Musa Kamara.
Yeah.
Yaani wakati huu Simba wewe ni uhakika wanatafuta golikipa mwingine. Wewe kwa upande wako ni maamuzi sahihi Simba kumwacha Musa Kamara?
Binafsi na mimi naweza kuwa ni maamuzi magumu na ya hovyo zaidi kwa klabu ya Simba kuweza kuachana na Musa Kamara. Musa Kamara, yes, ni goalkeeper ambaye amekuwa na makosa mengi binafsi kwa siku za hivi karibuni, lakini haiondoi ubora, na tumeshuhudia wachezaji wengi sana bora ambao wamekuwa wakifanya makosa. Musa Kamara makosa ambayo anayafanya sio kwenye eneo la kiulinzi, kwa maana kwamba makosa ya kiulinzi. Makosa ya kiulinzi ni yale makosa ambayo labda mtu sio bora kwenye kufanya catching, sio bora kwenye positioning. Makosa ambayo anayafanya ni makosa ambayo yanaweza yakaelezeka kwa mdomo, kwa maana kwamba goalkeeping coach anapokuja anaweza kumwelezea makosa ambayo Musa Pimpin Kamara anakuwa anayafanya, na mara baada ya hapo anaweza kuyarekebisha hayo makosa. Sio makosa ambayo mwalimu akimwelekeza yataendelea kwa misimu mingi mbele. Msimu wake wa kwanza amekuwa na makosa ambayo anajirudia, lakini ni nyakati chache ambao kumekuwa kuna hayo makosa, lakini kuna nyakati nyingi ambazo Musa Kamara ameibeba klabu ya Simba. Kila mtu anajua namna gani ambavyo Musa Kamara alikuwa na mchango mkubwa kwenye Simba kwenda kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho kwenye mchezo dhidi ya Al Ahli Tripoli. Ile performance yake ambayo alikuwa nayo ni miongoni mwa performance ya kukumbuka. Kumbuka Simba anakwenda kwa mara ya kwanza kwenye hatua ya nusu finali mara baada ya muda mrefu kupita. Ni performance ya Musa Kamara kwenye mchezo dhidi ya Al Masry akisave penalty za kutosha pale Benjamin William Mkapa. Musa Kamara amefanya save nyingi sana kwenye mchezo dhidi ya Stellenbosch, mchezo wa nusu finali ya pili pale South Africa. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hizo ni moment ambazo amekuwa nazo na ameiweza kuibeba Simba kwenye mabega yake. Kwa hiyo kwangu mimi kuondoka kwa Musa Kamara inaweza kuwa ni pigo kubwa kwa klabu ya Simba. Angalia mara baada ya kuachana na Aishi Manula, Simba amesajili magolikipa wawili ambao wote hawajafikia ile level ya Aishi Manula. Kwa maana ya kwamba ameingia yule kutoka Tanzania Prisons, alipita KMC, Hussein Abel hajawa na ubora mkubwa, lakini pia kuna kipindi wakati Aishi yupo alikuja kina Jeremia Kisubi au kuwa kwenye ile piki ambayo Aishi alikuwa nayo.
Hussein Abel.
Ali Salim, yes, anapata nafasi lakini hayuko kwenye level ya Aishi Manula ambaye yupo. Ndio maana hata kwenye timu ya taifa Ali Salim alikuwa anapata nafasi dakika chache kwenye kikosi cha Simba. Aishi alikuwa hapati dakika kabisa, lakini kwenye timu ya taifa wameopt kwenda na Aishi Manula. Ukiangalia scouting ya Simba, ukiangalia namna ambavyo kumekuwa kuna ugumu wa kupata top top goalkeeper kwenye bara letu la Afrika, Simba wakiachana na Musa Kamara ni ngumu sana kuweza kupata goalkeeper wa level ya Musa Kamara. Angalia Young Africans walivyo struggle kabla ya kuja kumpata Djigui Diarra. Wamepita kina Kindoki, wamepita kina Faruk Shikaro, wamepita kina Metacha Mnata, mpaka wamekuja kumpata Djigui Diarra. Kuna kipindi kirefu sana ambacho amepita. Kwa klabu ya Simba pia wakiachana na Musa Kamara kwenye soka la Afrika, kupata top top goalkeeper aina ya Musa Kamara na scouting ya Simba ambavyo imekuwa ikifanya ikitoa maboko mengi kwenye eneo la usajili, na mimi wanaweza kustruggle kwa kiwango kikubwa kuachana na Musa Kamara.
Bana, kuna taarifa kubwa sana kwanza kuhusu Mohamed Hussein na Shomari. Simba wanataka kuachana nao. Taarifa nilizo nazo mimi, Simba wanataka kuwapa thank you. Sasa wewe kama mchambuzi nataka uzungumze kiuchambuzi. Ni sahihi Simba kumwacha Shomari Kapombe na Mohamed Hussein wakati huu?
Kwa Shomari unaweza kusema yes, lakini kwa Shabalala ni proven left back kwenye soka letu. Ni miongoni mwa wachezaji ambao amekuwa ame maintain kwenye ubora kwa muda mrefu, na moja kati ya vitu ambavyo Shabalala amekuwa navyo, sio mchezaji ambaye ni injury prone, muda mwingi anapatikanika ndani ya uwanja, lakini ukiangalia performance ya Shabalala kwenye misimu mitano ambayo Simba wana struggle, performance ya Shabalala iliendelea kubaki pale juu. Kwa kwangu mimi binafsi sioni kwa siku za hivi karibuni kwa beki ambaye anaweza kuja kumchallenge kwenye ligi yetu, ambaye anaweza kuja kumchallenge Mohamed Hussein Shabalala. Kuna mabeki ambao wanaweza kuwa backup ya Mohamed Hussein Shabalala, kama ambavyo nazungumza Valentino Uma, sijui wakina Karim Bakari, wakina Anthony Mrigo, wanaweza kuja kuwa backup ya Mohamed Hussein Shabalala. Lakini kuna mchezaji ambaye unaweza kusema kwamba huyu anaweza kwenda kumpiku Mohamed Hussein Shabalala kwa performance ambayo yuko nayo, ni ngumu sana kwa siku za hivi karibuni. Labda iwe tu kwenye plan ya kuanza kujiandaa na maisha mapya pasipo uwepo wa hao wachezaji. Kumbuka pia age yao inaelekea ukingoni, kwa maana kwamba hawatacheza milele kwenye kikosi cha Simba. Kwa hiyo Simba wanahitaji kuweza kutafuta replacement ya hao wachezaji, lakini in terms of quality, Mohamed Hussein Shabalala pamoja na Shomari Kapombe kwa wachezaji wa ndani ni ngumu sana kuweza kupata hao wachezaji ambao wana uwezo kwenda kuingia kwenye kikosi cha Simba moja kwa moja na wakacheza, watu wasiwakumbuke Shabalala na Kapombe.
Kuna mtu mmoja anaitwa Kadim Diawi kutoka Al Hilal.
Naam.
Simba anafanya naye mazungumzo wakati huu.
Yes.
Huoni kama anatosha kuvaa viatu kwa sababu ni mchezaji mwenye uzoefu? Msimu uliopita amecheza mechi 12 za CAF Champions League, dakika 90 ikiwemo ile ya Yanga anapigwa 2-2 hapa Dar es Salaam. Unamfahamu huyu mchezaji, huoni kama anatosha kuja kuongeza kitu kikubwa kwenye kikosi cha Yanga akitua hapa, kwenye kikosi cha Simba akitua hapa?
Khadim Diaw ni versatility player kwa maana kwamba ana uwezo wa kucheza beki wa kati, ana uwezo wa kucheza pembeni, faida ambayo yuko nayo, lakini pia edge yake pamoja na kasi ambayo yuko nayo ni kitu kingine ambacho Simba anakwenda kunufaika na mchezaji huyo kama akimpata. Lakini bado tunabaki na changamoto ile ile, yaani kumsajili mchezaji bora kutoka kwenye kikosi cha Al Hilal hakugarantii kuja kucheza vizuri kwenye kikosi cha Simba. Kama atakopi ile performance kutoka Al Hilal Omdurman kuja nao kwenye kikosi cha Simba, na huyu anaweza kuwa mbadala sahihi wa Mohamed Hussein Tshabalala. Lakini hofu ambayo ipo, kama ambavyo tunamtaja Khadim Diaw, ndivyo ambavyo tuliwataja kina Asante Kwasi, tuliwataja kina wachezaji wengine wa kigeni ambao walikuja kucompete na Mohamed Hussein Tshabalala, bado Tshabalala akaibuka kidedea kwenye hizo vita ambazo yuko nazo.
Ndio. Ndio.
Lakini naheshimu ubora ambao yuko nao Khadim Diaw, performance ambayo amekwenda kuiproduce kwenye michuano ya CAF Champions League alikuwa bora sana. Ukiangalia moja kati ya sehemu ambayo ilikuwa na uimara mkubwa sana kwenye kikosi cha Al Hilal Omdurman, bali ni kwenye eneo lao la ulinzi walikuwa bora sana, hawaja concede mabao mengi sana kwenye michuano. Ni kwenye michezo ile ya mwisho mara baada ya kujihakikishia nafasi ya kwenda kucheza hatua ya robo finali, ndipo ambapo walianza kuconcede mabao mengi. Waliconcede mabao mengi nadhani na TP Englebert Mazembe, lakini wakati tayari wana uhakika kuweza kucheza kwenye hatua ya makundi. Ni mchezaji ambaye ana ubora mkubwa, naamini akija kwenye kikosi cha Simba ana uwezo kwenda kumchallenge Mohamed Hussein Tshabalala.
Bwana, asante sana Mr. Ali Lwambano. Kesho nao ni siku